Hivi ni vita vya kweli, sio vya dhihaka.
Na vita ya uchumi ni mbaya sana.
Yule atakayezuia jitihada hii ni msaliti na adui wa nchi yetu.
Hii ni vita ya kiuchumi.
Kila mtu na nguvu yake.
Watu tunaopambana nao wametunyonya kwa kipindi kirefu.
Kazi yetu ni kukata mirija hiyo, kuijenga na kuitetea,
kwa sababu kodi yenyewe haikusanyi. Na wageni wamechukua ardhi na wanachukua rasilimali kuhamisha kwa kasi ya aina yake, na wanaovuna madini haya ni wageni.
Sekta ya madini iangaliwe kwa jicho la pekee sana.
Kaka zangu, dada zangu, mna wajibu wa taifa letu.
Almasi ni yako, Gramford ni yako, mafuta ni yako. Unamwambia chukua, utakapofikiria huko na mimi utanipa. Halafu anakuja pale anamwambia you are so poor, this country is so poor.
Mtu yeyote mwenye akili anajua kuwa hatufanyi dhihaka.
Kinachohitajika ni moyo wako na hofu ya Mungu. Twendeni pamoja. Tumechezewa mno, tumechezewa mno. Enough is supposed to be enough.